Kwetu wapi? Wewe sitaki kuona hata usiikanyaga kwangu mimi. Unanipeana peanaje hizi vitu hizi nini unakuja hapa kuroroa?
Peana documents.
Documents gani niko nazo?
So Kate, wewe utafanya namna gani? Kila mahali umekataliwa. Kwa Mike umekataliwa, huku umekataliwa.
Mimi sitaki kumuona kwa maisha yangu huyu.
Wewe unaweza
Huyu ni
Nitaenda huko kwa boma ya Mama Mike.
Wewe na wewe usiniingilie. Wewe usiniingilie wewe.
Nyamaza Mike. Nyamaza.
Na mbona ukufunga gate?
Nyamaza!
Babe.
Nyamaza! Na wewe sijakupea ruhusa ya kuongea. Unajua hapa ni kwa nani?
Wewe ndo nani?
Unaniguza, unaguza nani? Unaniguza mimi?
Wewe ndo nani?
Ana udem.
Tafadhali Tafadhali ona.
Cheki udem. Cheki udem. Mimi nitaua udem.
Acha Amanda.
Amanda.
Unajua unaongea na nani?
Amanda, it is not what
Don't dare babe me.
Please, babe.
Please babe nini?
Please forgive me.
Usijaribu.
It is not what you think.
Usijaribu, nimekwambia shut up. Who are you? Na uongea wewe mwanamke. Ongea. Who are you?
Please.
When Na nimekwambia
Please babe. Please tafadhali.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tumeambia Kate kwamba atafutane na Joe na tunaona Joe amefika kwa hapa kulingana na maneno ambayo inaendelea hapa. Ya Joe, uko aje bro?
Niko poa lakini si sana. Mimi hata sielewi nini zinaendelea hapa. Mimi hata sijui Kate ulikuwa unanipigia simu unanileta kwa mambo kaa hizi. Mimi hata hizi ni mambo gani ulikuwa umenileta? Unajua mimi hata nilikuwa nafikiria hizi maupuzi imeisha.
Anakuitisha, anakutaka.
Ananitakia nini? Hizi mambo sinadhani mimi nilikuwa nishamalizana nazo. Pole una vitu alikuwa amefanyia huyu jamaa huyu. Hata nilikuwa nafikiria hata mambo yake ishaisha. Sasa mimi
Kuna hakika ulishamalizana na hii maneno Joe?
Mi vile nilitoka hapa nilikuwa najua hii mambo imeisha.
Hujaitwa na hao, umeitwa na
Hata Kate akinipigia simu akiniambia nikuje hapa, sikuwa najua bado ni hii mambo.
Mimi nataka Kate akuelezee mbona amekupigia simu akulete hapa.
Daktari ameitisha Joe. Kwa
Hapana, wewe kabla daktari hajaongea nataka wewe uongee.
Daktari anataka documents.
Documents gani? Documents gani? Daktari, documents.
My
Your documents. Do you have your documents? Mimi niko na documents zako Amanda. Wewe hata sijui tunaongea na wewe nini hapa. Mambo yetu ilishaisha.
Na kama yeye anasema uko nayo, si unipatie. Jana nashangaa unanifuatilia nini kwa maisha yangu saa hii?
Na kufuatiliaje? Wewe unajua Hakuna tujamalizana wewe.
Tulishamalizana kitambo.
Wewe hatujamalizana.
Hebu mnipatie documents. Kama Kate anasema wewe ndio uko nayo unipe.
Hatujamalizana. Wewe uliniachanishaje? Uliniachanishaje?
Tulishamalizana.
Documents gani niko nazo?
Tupatie documents tuwaachilie muende mahali mlikuwa mnaenda.
Niko na documents gani? Yes, ndiye amwambia kona hizo documents. Siende azilete hapa hivi.
Amesema kwamba alikuwa anachukua akikuletea wewe. Amesema wewe ndio ulikuwa unamtuma.
Mimi nilikuwa namtuma wapi? Hakuna mali nishaituma Kate.
Ama Kate nadanganya?
Alikuwa anamtuma kwa nyumba yangu.
Tulikuwa tunaonana naye wapi?
I don't know.
Wewe unasema hizo mambo, wewe tulikuwa tunaonana naye wapi?
Alikuwa anakuitisha. Unakuja unachukua kwa nyumba yangu unampelekea. As who?
Unasema nilikuwa namuitisha, nilikuwa namuitisha, nani amekwambia nilikuwa namuitisha?
Si yeye mwenyewe, kwani usikie anatoa kwa mdomo yake akisema ama tumeweka recorded
Amanda, hicho kiko nayo, hicho kiko nayo ni gani?
Si chuki, ni mauchungu ya wewe na huyu kupartner kuibia babangu document.
Wewe mwambia mimi nimepartner na wewe.
Si ulikuwa unaniitisha
Wewe Kate, acha kuongea pia mambo zenye haziko pia.
Thank you. From the horse's mouth. Wewe ndio ulikuwa unamtuma documents.
Unaita nani babe wewe kwanza? Mimi nishai kutuma. Unaita nani babe?
Babe, this is now your babe. Joe.
Endelea. Mimi.
So ni babe Kate.
Ahurumia tu mwanamke.
Joe ni babe.
Namhurumia nini? Mimi ni babe wake. Mimi unanitaje? Sijui hata nini naendelea hapa. Kate,
Unajua unajiingiza kwa nini Kate?
Huyu Kate amechanga
Unajua unajiingiza kwa nini? Huu mnyama ndo unachagua kama babe.
mchanganyisha hapa pia ameanza kuongea vitu zake. Vile mlifanya huyu jamaa hapa.
Ni babe wako.
Wewe usiniingize kwa hiyo story yako.
Unaona jamaa chako wazimu hapa hata amechanganyikiwa.
Ulete document. Ulete document.
Acha kunishautia wewe. Acha kunishautia.
Joe.
Kushauti.
Tulikuwa
Ni sawa.
Ulete document.
Ni sawa. Kitu ile mimi nataka kusikia kutoka kwenyu.
Daktari huyu anataka adabu.
Nyamaza wewe.
Umefanya vizuri kwa kukuja, sababu ni wewe ndio tumekuwa tunangoja. Hii mkutano imekuwa kwa ajili yako, na tumekuwa na huyu msichana hapa kabla ufike, na tumeweza kumzungumza naye mambo kadhaa. Sijui kama amekuelezea kwa njia mkikuja, na mimi nimedhania mnakuja na vitu vile nimeongea. Vitu ziko wapi?
Vitu gani mnaongelelea?
My title deeds.
Kate tunaongelelea nini? Mi hizo mbo documents mnasema mi sina. Title deed ya nini? Mi niko na shamba, mi hata sina shamba. Title deed inatoka wapi?
Ulitumana the title deed za babangu zichukuliwe za BNBs.
Wapi?
I don't know mali mlipeleka, mnipatie.
Tukupatie tunatoa wapi?
Mi sijui mali mlipeleka. I need my three title deeds.
Mali ulipeleka unajuaje mimi ndio niko nazo?
Si mimi, I know where I had placed them. Na ukatuma huyu mwanamke akuja achukue kwa nyumba yangu.
Niko na access ya kwako tangu nitoke kwako nishairudi.
Mali ulipeleka unipe.
Nataka tu kusikia swali moja kutoka kwa huyo msichana.
Amanda, unasema nini?
Hizo vitu nani yako nayo?
Ni huyu alinitisha.
Huyu mshamchanganyisha akili hata jielewi.
Si Kate mwenyewe anasema kwamba Joe ndio uko na vitu.
Mi sina kitu yoyote, mi hata sijui Kate anaongea. Kate tunakonga nayo wapi?
Mnaishi naye?
Mimi siishi na Kate. Kate huyu tunafanya naye, naishi naye kana nani?
Si tunaishi na wewe.
Tunaishi naye wapi?
Mnaishi pamoja saa hizi?
Hatuishi pamoja, mimi sijui mahali anaishi.
Kate si anakubali kwamba mnaishi pamoja.
Wewe unajua kwangu? Wewe unajua kwangu? Mimi siishi na Kate.
Na mlikuwa mnapatana wapi ndio mimba ikaingia Joe?
Mimba gani tena?
Si yako na mimba yako?
Yaani nyinyi watu mmeona tu mnifanyishe tu vitu zingine za ujinga hapa. Mimba yangu umetoa wapi? Mimba yangu ametoa wapi?
Sasa hizi unaruka mimba tena pia.
Mimi hakuna kitu naruka.
Hakuna kitu Joe anaweza kubali sahi.
Hakuna kitu naruka. Wewe unaongea nini?
I know him.
Wewe ulimpea hiyo mimba?
This is a bastard. An imbecile.
Mimi ni bastard. Mimi ni bastard.
Hakuna kitu
Unaruka mimba.
Unasikia vile huyo dem ameanza
tunajuana.
Unaruka mimba na unaruka tatu kai na wewe.
kuniongelesha? Mimi nimekupea mimba.
Si tunaishi na wewe?
Tunaishi nawe wapi?
Unajua tu kuruka kila
Uko ni kwako kama ni kwetu.
Wewe unajua kwangu.
kitu.
Unajua unacheza. Unajua ile kitu daktari, ile kitu
Bwana wako si ndio huyu?
We, oya.
daktari atakufanyia.
Huyu mjinga si ndio bwana wako?
Usianze kuniingilia tena bro.
Wewe unatakaje?
Tulia.
Nimekwambia ile kitu daktari atakufanyia Joe, hutaamini.
Peana document kitu imekuleta hapa. Na huyo
Ulimwachia bibi.
Mimi siogopi, ananifanyia nini
bibi yako muende na yeye huko.
Mike alikuachia bibi.
kujikuna? Ati aanze kunifanyisha kujikuna vile alifanyisha huyo mjinga. Kujikuna ni kitu ya kawaida, hata umbu kikuma unaweza jikuna tu. Hizo ni vitu zinaweza nitisha mimi.
Peana document.
Unajua, wacha nikuambie kijana, mimi hii umri yangu vile unaniona hivi vile niko hivi, usione labda una mwili kubwa ukanidharau.
Mimi sina shida daktari, mimi siongea ati juu ya mwili.
Unajua pia mimi nimejikuna.
Mimi nasema tu kitu yenye iko.
Na kitu ile mi nataka kusikia kutoka kwako, hii vitu ambayo huyu msichana anasema uko nayo inapatikana namna gani? Hiyo tu swali rahisi, mimi hata sitaki mambo mengi kuanza kuongea hivi na hivi. Mimi nataka tu hizi vitu ambayo huyu msichana anasema alikuwa anakuletea, sababu si msichana umekubali ni yeye ulikuwa unapelekea.
Ni yeye nilikuwa napelekea.
Na alikuwa anakuambia mnafanyia nini hizo vitu, mlikuwa na mipango gani nayo?
Hizo vitu tulikuwa kama bibi na bwana. Zilikuwa zitufaidi sisi wote.
Bibi na bwana. Kate unaongea nini? Kate unaongea
Na sio hiyo wakati Kate, hiyo wakati
Unaniruka.
na kuruka aje?
ulikuwa na Mike.
Kate unaongea mara we ni bibi, mara uko na
Mike naye alikuwa nini kwako?
Achana na Mike. Mike ni wa mamake.
mimba yangu.
Mike ni mama's boy.
Hapana,
Usinitusi.
Akae na mamake.
lakini kando na hivyo, wacha tu nimuulize nani Kate, wewe ulikuwa unaona huku kama bibi na bwana na huku ulikuwa unaona kama nani na nani?
Usinitusi.
Sasa mimi siwezi kuwa na hii.
Bibi na bwana ndiye hawa hapa hivi.
Huyu siwezi kuwa na yeye. Huyu labda
Kwa hivyo time wakati umekuwa na yeye haukuwa huu ni mawazo yako.
Mimi hata sasa hata uniambie sasa. Heri sasa hata uniambie.
anakaa hivi kidogo analilia mamake. Huyu utamchukua? Unaweza kuwa na yeye?
So time ulikuwa na yeye basi haukuwa kimapenzi pale, si ndio?
Hapana. Mimi hata simpendi.
Haukuwa hapo kimapenzi.
Hapana.
Sasa huyu ndio unaona ni wako.
We akili yako yote ilikuwa kwa Joe.
Mimi napenda Joe.
Ai, hapana.
Napenda Joe.
Mimi sijui mambo za huyu mwanamke mnaniambia.
Mwanamke, unajua kitu utafanyiwa na Joe?
Kama
Kitu gani?
Unajua Joe?
Joe nimekaa na yeye,
Joe anafanya nini?
How many years?
nimemuobserve, nimemsoma.
How many years ama months?
Haijalishi.
Joe anafanya nini?
Even one day inatosha kujua mtu wa
Haijalishi.
Amanda
aina gani.
Tumekuwa na we are childhood friends.
unaongea nini?
And let me tell you, madam, I know you are not ready kulia.
Ni laka. Ni laka hauna.
Lakini utalia, utalia,
Ni laka.
Analia nini?
nishakuona.
Analia ni kwani tuko pamoja naye?
Utapigwa kama darama za haleluya. Na bado utanyoroshwa.
Tuko na wewe ndio ulie.
Sababu kijana umesema aje hii vitu inapatikana namna gani? Sababu mimi nilitarajia mkuwa mmekuja nayo. Huyu msichana hajakuambia mbebe mkuje nayo.
Mi daktari, unajua mi hata sitaki mambo mingi. Mi hata mambo ya hapa mi sitaki. Unaona?
Mimi hata sitaki mambo na wewe.
Mi hizo vitu, hizo vitu hata sina mimi.
Sitaki mambo na wewe. Kitu ile mimi nataka kutoka kwako ni hizo vitu, sababu unajua si yako, ni vitu ambaye si halali. Mwenye vitu ndio huyu na anahitaji. Hivyo tu, na wewe uendelee na maisha yako, kila mtu aendelee na maisha yake. Mimi sina wakati wa kuanza kufukuzana na wewe kama mtoto mdogo.
Sasa daktari, vitu zenye zilikuwa si walishapewa ile siku. Sio ndio kitu nilikuwa nao peke yake. Hizo documents zingine anasema.
Na wewe ulipata aje? Wewe ulipata aje? Sababu unasema hamjuani, wewe ulipata aje hizo vitu ambayo ulileta?
Unajua hakuna haja tuweke mambo mingi hapa hivi. Si bora nilishaleta akachukua. Hizo zingine anasema mimi sijui mali ziko.
Hiyo ambayo ulikuwa nayo ulipata namna gani? Hiyo ndio nataka kusikia kutoka kwako. Ulipata aje? Sababu unasema humjui.
Vile nilipata daktari, unajua hata ina haja hapa. Hizo ni mambo tu zetu. Na nilishaleta. Kitu ya maana si nilileta hizo vitu. Ama Amanda ni nini ulikuwa unataka?
Bado kuna vitu zingine missing nataka.
Hizo zingine missing mimi sina. Yenye nilikuwa nao nilishakuletea ile siku. Na mambo ikaisha.
Kebushauri
Si ni hivyo?
Na kuna mtu anaitwa Cynthia, mko na mipango gani naye?
Cynthia mimi sijaisikia Cynthia yoyote.
Oh, so uko na mwingine unanicheat pia.
Cynthia, wewe nakucheat nini? Wewe ni bibi yangu? Wewe kwanza hizi mapuzi unaambia watu hapa hivi hata sielewi ni nini. Ameshawekewa pia vitu vile ule mjinga aliwekewa pia akili yako imeharibika.
Oya, usianze kuniingilia bana.
Acha kunipigia kelele
Unaniruka.
Tulia hapo.
wewe, acha kunipigia kelele. Unajua hata sijamalizana na wewe.
Amanda, kuna mtu kwa familia yenu anaitwa Cynthia?
kwa familia yetu.
Yes.
Yes.
Ni nani kwako?
Cynthia is my cousin.
Wa upande gani? Kazi ni wa upande gani?
Okay, from my dad's side.
Unamjua vizuri?
Yes, I know her.
Na ndio nimeuliza huyu mtu, Cynthia, mko na mipango gani naye?
Cynthia, my cousin.
Joe, mpaka unaendea kazini yangu.
Mimi najua kazini yako.
Haya.
Amanda, mimi najua kazini yako.
I thought unajua tu familia ya mimi, babangu, mamangu and kumbe unajua mpaka my cousins.
Kwenyu unajua nani? Amanda, mimi najua kazini yako. Simtulie kwanza nikueleze vile iko. Mimi sijui Cynthia, sijui kazini yako.
Aeleza.
Ndio hiyo maneno imeisha.
Na amejua aje kuhusu Cynthia?
Hiyo mimi sijui, labda ulimwambia mna script vitu hapa unakuja kuniambia hapa.
Namwambia aje? Namwambia aje?
Huyo Cynthia mko na uhusiano yenyu hiyo familia uhusiano iko namna gani?
Okay, my dad and her dad are brothers. Na kumekuwa na vurugu tu kwa familia kuhusu mambo na shamba. They believe that my dad alipatiwa shamba kubwa, which it's a lie. Juu my dad our grandpa akigawanya shamba aligawanya equally. Ni vile my dad anakuanga clever enough, akaanza kutafuta nje kazi akajibuild. So wanadhani mali tuko nayo dada guka aliona dada is favorite or something akampatia excess, of which it's a lie.
Sababu naona kuna shida, mmesumbuana kwa muda mrefu sana, si ndio? Na hata hamuelewani.
Yeah, kwa sababu ya hiyo wanadhani sisi tulipewa mali mingi kuwashinda. Juu wao hawana do enough kama sisi. Yeah.
Na ni watu ambao wamekuwa wakiwapiga vita sana, na huyu mtu ameungana nao kuwahangaisha.
Daktari, mimi unajua hizo vitu zenye unaongea hata mimi hakuna mtu
Ati ameungana na wao.
Huyu mtu ameungana nao kuwahangaisha, sababu pia anatumika.
nimeungana na yeye.
Kuniangaisha Joe haijatosha.
Sasa mimi nimekuhangaishaje Amanda?
Haijatosha, umeamua kuungana na Cynthia mwenye ameshinda akiniangaisha.
Cynthia namjua, Cynthia ni nani? Cynthia ni nani?
My cousin.
Ushani introduce kwa familia yako yote.
We si unamjua, si unamjua ukikuja kwetu, uje kuja ukawapata.
Ushani introduce. Kwani mimi najua majina zao, ndakuja hapo nianze kuuliza wewe ni nani, wewe ni nani?
Joe, you've been with me all through. Ukijua tukipelekwa kotini na wao watu wakituhangaisha hapa na makesi.
Mimi sikuanga in contact na ma relatives zako hata unajua.
But you knew them, you knew them, right?
I didn't know even their names. Mimi sijui jina zao.
You knew them.
Hiyo wakati mlikuwa mnapishana, hiyo wakati ndio mama aliondoka duniani, si ndio?
Eh.
Na hao ndio walihusika na hiyo.
Mimi si muuaji.
Hey, Mike.
Mimi. Daktari mimi. Mimi nilikuwa mimi si muuaji, mimi si muuaji.
Hujatosheka? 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 Sasa unataka nini? Sasa umebakisha kuniua, si ndo?
Hizo ni mnaongea? Mimi ningekuwa nitakuwa ningekuwa nishakuwa kitambo.
Umebakisha kuniua. Ungekuwa umeniua si uniue saa hii, si uniue saa hii.
Mimi si madara. Mimi si madara. Mambo acha nikwambie, acha
Si madaraja na uliua mtoto wangu, sasa inaambia umeua mamangu. Nini next umebakisha?
mambo zenyu na familia zenyu ni zenyu.
Ni umebakisha? We. Kama unataka kuniangamiza niue once.
Na ni kama
Acha kunihurumia.
Kwani nimekwambia mimi ni muuaji?
uko na attachment na huyu.
Acha kunihurumia.
Ni kama unampenda bado.
Wewe unaongea nini?
Ni kama unampenda bado, si ndio?
Nampendea nini?
Anapenda nani?
Nampendea nini?
Penda wewe unyamazishe huu mdomo yako,
Na mbona umwachi?
Wewe kwanza umenileta
anapenda nani?
Mbona umwachi?
hapa. Ninafikiri umenipigia simu vitu za maana. Unanileta hapa kwa hizi mambo nilidhani nilikuwa nishamalizana
Mbona unamfuatilia?
Yani after kujua tu tunahangaishwa na kina Cynthia mambo ya kotini, you went ahead na kuongea na yeye, si ndo?
nazo. Amanda, acha nikwambie, Amanda, acha nikwambie.
Una plan mpaka kunitoka vitu ngapi sahi?
Acha nikwambie Amanda, mimi mambo za kuua watu wenyu, hizo ni mambo zenyu za kifamilia.
We!
Hizo mimi msiniekelee.
We!
Msiniekelee hapo.
Haujatosheka? Documents zangu nipatie tumalizane sahi.
Hiyo shughulika na kitu yako yenye iko hapo kando yako.
I'll disappear from your sight.
Sawa? Mambo zenyu za kifamilia shughulikia. Mama yako amekufa tukidate.
Wewe ndo ulimuua.
Ulikuwa ushaanza mambo.
We, nilikuwa nimeanza mambo gani? Wewe ndo unajua kila kitu imehappen kwa life yangu. Alafu sasa inakuja wewe, kwa unataka kuniua, don't spare me, kill me. Ninyonge. Ama unipeleke huko unifanyie accident, niekee gari mauchawi nikakufe kama huyu na mamake.
Endelea kupiga mdomo hapo basi.
Nyi wote hapa hata sijui nasimama na nyinyi kufanya nini hapa sahi.
Kwa nafurahi mimi ndo nafurahi kufanya nini hapa? Nafurahia kaa hapa. Wewe kwanza umeniletea nini?
Me, I'm innocent.
Wewe kwanza wewe ni fala sana wewe.
Ulinitumia, ulinidanganya. I'm innocent.
Wewe ni fala sana unanipeana hapa hivi.
I'm innocent. I'm innocent.
Hata sitaki kuona kwangu wewe. Wewe ni fala sana unanipeana.
Niambie vile utapata hizo vitu zangu.
Si umesema kwamba muishi pamoja bro?
Mimi siishi na yeye, ndio amesema anaweza kuja, unaona?
Na umesema unataka kumuona kwako.
Ndio nimemwambia sitaki kumuona kwangu.
Kwani kwetu, kwako ama kwetu?
Kwetu wapi? Wewe sitaki kuona hata usikanyaga kwangu mimi. Unanipeana peanaje hizi vitu hizi nini unakuja hapa kuroroa?
Peana document haki.
Documents gani niko nazo? Kama unajua mali ziko ndio chukua sawa.
So Kate, wewe utafanya namna gani? Kila mahali umekataliwa. Kwa Mike umekataliwa, huku umekataliwa.
Ah, mimi sitaki kumuona kwa maisha yangu huyu.
Nitaenda
Wewe huyu fala hata nani anaweza takwa na
Huyu ni
huko kwa boma ya Mama Mike.
wewe?
wewe, na wewe usiniingilie.
Wewe nani anaweza takwa na wewe?
Wewe usiniingilie wewe. Naweza kufanya vibaya sana.
Sukuje.
Wewe hujui pia wewe ndio reason ya maisha yangu kuharibika.
Wewe si mzime hizi vitu tupambane nayo jamaa ananiongelesha hapa ujinga.
Hapana,
Tunazima nini?
Hata hizi
Mimi nakupiga
hapana, haina haja ya vita.
makamera sitaki mbele
Hujaitosheka
hapa.
yangu.
kupigana we na wewe?
Nakupiga huyu akikuangalia, nakupiga hadi daktari akiwa hapa.
Mi si chizi naweza kupiga mtu kama hajanifanyia kitu.
Daktari, inabidi upe huyu jamaa punishment.
Punishment gani? Wewe ndio jikune jikune huko kama mjinga wewe.
Wewe unastahili uawe kwanza wewe.
Wewe jua nini?
Wewe unaiba, unatumia huyu kuja kuniibia vitu alafu
Kitu ile mimi nakuuliza, hizi vitu zinapatikana aje?
Nyamaza wewe.
Peana documents tuende nyumbani.
Kate, tunaenda naye nyumbani gani? Documents gani unaongelelea wewe?
So wewe ulikuwa unakuja kwa life yangu kuniharibia ndoa yangu, tukae nifanye nini?
Ndoa yako gani?
Nikae sina mahali pa kwenda.
Ndoa yako gani? Ndoa yako niliharibu gani?
Sikuwa kwa ndoa.
Ndoa yako gani? Ya huyu jamaa.
Sikuwa kwa ndoa
Nilikuja kuharibia ndoa yako hapo.
Si ndio?
Kwenda huko wewe.
bwana msiniingilie ingilie, msini point point.
Si nilikuwa kwa marriage.
Nakuingilia nini?
Mbona umeharibu
Mshughulike na mambo yenu huko.
Wewe ushughulike nao fala, nyinyi wote ni mafala nyinyi, unakuja hapa
marriage yangu?
Usiniite fala.
kunipea. Wewe utafanya nini wewe? Kate, cheki.
Uliniharibia ndoa yangu.
Ona, sikiza.
Nilikuwa naishi maisha mazuri, wewe mwenyewe ukanitafuta.
Fanya hivi. Nimekutafuta tukuongea nini? Kate, mimi najuana nawe. Biashara nyingine tuko nayo ni gani na wewe? Tuko na biashara nawe.
So ulikuwa unanidanganya.
Mara mimba, mara bibi. Hizo ni vitu gani mnaniekelea hapa? Hizo ni nini hizo?
So Kate, wewe naona utajipanga na maisha yako vizuri. Unaona vile mambo inakuendea sasa?
Mimi siwezi lea mtoto ana baba.
Eh?
Babake si ndio ule? Si ulisema ule ndio babake?
Sasa utafanya aje? Utatoa mtoto?
Wewe usiniingilie.
Si umesema ndio ulikuwa naye kwa ndoa?
Na vitu za Amanda mrudishe.
Ule hawezi zalisha.
Mrudishe vitu za Amanda.
Hizi zalisha aje? Hizi zalisha aje? Huyu si ndio mtu wako?
Mimi sitaki mambo ya kuja kutana na mamonster kama nyinyi kwa maisha yangu.
Mimi ni baba mtoto wako.
Mrudishe vitu za Amanda saa hizi.
Wewe fala, hatuwezi zalisha.
Oya usiniingilie bana.
Ah bro, achana naye.
Oya.
Ah bro, bro tafadhali achana na vita.
Acha kuniletea ujinga hapa, sawa? Usiniletee ufala hapa.
Achana na vita bro. Simama tu hapo utulie.
Usiniletee ufala hapa.
Mbona aanze
Unasikia?
Ah,
kuongea ongea vitu zenye hazihitajiki kwa hii meeting?
simama hapo, simama hapo utulie.
Sukuje, kuja.
Mbona aanze kuingilia hiyo kuongea hiyo maneno saa hizi?
Kuja. Si nimesikia wewe ni tasa ama umesema nini?
Oya usiniite ite hivyo bana.
Bro. Wewe utafanya nini?
Umeona huyu jamaa ananiingilia daktari.
Wacha vita.
Si udeal na huyu jamaa.
Acha vita bro.
Si ati namuogopa.
Kwani daktari ni babako? Daktari ni babako.
Acha vita, simama hapo.
Oya bana, shughuli leta document za Amanda saa hizi.
Cheki bro, acha.
Hii story ishe na nisiwahi kutana na hao watu kwa maisha yangu.
Toa hizi kamera hapa na hizi vitu nishughulikie huyo mtu.
Achana naye bro. Achana naye.
Mbona ananiingisha kwa hiyo story yao? Amanda wakurudishia vitu zako, kila kitu irudi on set. Mi hata kwanza hizi document leta tuweke hapa nikubebe.
Wanibebea kaa nani? Kwani sina mikono? Unaona mali zimewekwa ni kazi napotea? We.
Kijana, ulisema mama, hii biashara yote mama hahusiki.
Biashara gani daktari?
Sababu mambo ya mtoto mama anajua, mbona hajai kuambia? Anajua kama mtoto si wako, mbona hajai kuambia?
Mi kama anajua mi atakuja saa itabidi nikienda nyumbani anielezee vizuri juu ni kama wanani.
Sababu anajua mtoto ni wa familia, anajua mtoto huyo ni mjukuu yake.
Mama anajua vizuri.
Nimesikia huyo msee ni tasa.
Mama anajua.
Oya, simkataze huyu jamaa.
Ani wacha kumtusi tafadhali.
Anaingilia maisha yangu ya nini?
Je, wacha kumtusi tafadhali. Na nani Mike, tulia, daktari aongee.
Mama anajua hii story yote na alikuwa anajua kutoka kitambo, na hata hakuwahi kuambia kwa nini. Na unajua huyo mama amekuwa akikutumia, ndio unaona anakuona tu wewe ni mjinga, anakutumia tu. Wewe unaona anakupenda ama ni kukutumia, anakutumia.
Yaani mamangu anaweza nitumia aje? Mi nikienda tu nijue tu alikuwa anajua hii story. Lazima kesi itakuwa hapo juu.
Kutoka hapa enda muulize, enda muulize.
Daktari niulize.
Huyu jamaa ni tasa, haizi zalisha ati bado uko na mtoto. Hata kuna hii ingine mnasema, hii ingine pia nimekuongezea, uende ongeze juu hiyo ingine, sawa?
Oya. Oya usiniingilie. Achana na maisha yangu.
Si wanaume wote wanakuanga wazuri kama mimi, nakupatia watoto uende ulee. Si wote.
Oya usikuja kuniambia hivyo ati
Utafanya nini wewe?
Na
Utafanya nini?
ananipatia mtoto.
unaenda wapi?
Mimi ananipatia mtoto nimlelee aje?
Wewe lea watoto kama huwezi pia na mtoto, sawa?
Unasahau vile ulitandikwa.
Huwezi niambia hivyo. Mimi nikatandikwa na wewe, nikatandikwa na nani?
Ah bro tafadhali bro.
Eh?
Tandikwa kama mtoto utatandikwa tena.
Bro, simamia hapo bro.
Lakini mbona anaanza kuingilia maisha yangu?
Mwache.
Siachane tu na mimi roho safi.
Sawa.
Mimi nimemwachana na yeye lakini ananiingilia tu.
Sawa, tulia bro.
Eh.
Tulia.
Si ashughulike na maisha yake.
Tulia bro.
Mbona aanze kuingilia mambo yangu? Na wewe unapayuka payuka mdo unamwambia nini sasa?
Tulia bro, tulia.
Unamwambia nini huyu mjinga wako?
Wewe usiniite mjinga, ndio fala wewe.
Tulia bro.
Unasikia?
Mimi achane na mimi bana, maisha yangu bana.
Wewe unatakaje wewe? Unatakaje? Mimi kwanza hizi maupuzi mmenileta hapa za nini? Kia tu unanipigia simu juu hizi maujinga. Ujinga nilikuwa nishamalizana nazo.
Ni ujinga na ni documents zangu tunataka.
Hizi maupuzi, documents gani?
Unipe documents zangu.
Mimi hamwezi nitishia mimi.
Utaenda uite huyo Cynthia na huyo bibi yako, hizi vinyangarika zako zingine zote zenye hata sijui ka ziko included ama unitafutie documents zangu niletee.
Mnyangarika ni nyinyi. Mimi hata sijui nafanya nini hapa. Bro, mimi mambo za hapa sitaki mimi. Acheni niende tafadhali. Tafadhali.
Kuenda uenda, lakini vitu ile tunataka ndio sisi.
Ah, mimi sina kitu yoyote. Nini unaniwekea mkono?
Documents.
Ai.
Na mimi je?
Wewe naenda nayo wapi? Hizi ni mapuzi umenileta hapa nifanye.
Enda na
Mimi msieni tena kwa hizi maujinga. Tafadhali.
Bro, tunataka documents. Mbona uende na hujatupea documents?
Bro, mimi sina document. Document ulizeni huyu. Mimi hizi mapuzi siwezi fanya. Na wewe nimekumark wewe.
Wewe usiniingilie wewe.
Acha achana naye Mike.
Nimekumark. Nimekumark.
Una mark nani?
Acha aende.
Nini wewe?
Daktari, huyu mtu tunamfanyia nini sasa? Kwa
Narudi hapa.
Achana aende, hiyo kiburi
sababu tunataka kupata hizo vitu.
Turudi kwanza kama tuondoke.
ambayo yako nayo, mimi najua vile nitashughulikia. Sababu nimeona Dawa yake ni nini? Hiyo msikuwe na wasiwasi, hizo vitu nimekuambia zitarudi. Hizo vitu, kila kitu ambaye iko nje itarudi. Mimi hakuna mtu ambaye ataleta ukorofi na ujuaji. Hao wote ambao walikuwa wanaleta ujuaji si ndio hao wametulia.
Lakini mimi simunitoe kwa hii mix yote yenyu sasa.
Kate, unajua utabeba msalaba. Hizo vitu tunazitaka. Mjue hiyo vitu nilikuwa napelekea Joe.
Mi nitoeni, nishawaambia ukweli, niacheni tu mimi. Niende tu nikajaribu kujinazi, nilee mtoto wangu vizuri. Mi hata niko na morning sickness mbaya sana.
Sasa saa hizo wewe utaenda wapi? Na yeye ndio Joe amekukata.
Nitaenda kwa mama ya Mike.
Ukuja kwetu kufanya nini? Wewe ni siwahi kuona kwa maisha yangu.
Si mtoto wa kwanza ni wenu.
Wewe ndo mjinga.
Amanda, Amanda, acha kuongea hivyo haki.
Mama yako ni mwerevu. Wewe ndo mjinga.
Amanda, sasa si tunaenda.
Wewe. Ha.
Ni sawa, haina shida. Hiyo mtu huyo asiwapee wasiwasi, vile nimekuambia Amanda, hizo vitu zako utapata. Mimi mwenyewe niko nashughulikia. Mimi nikiingia mahali lazima nikamilishe, sijai wachia kazi kwa njia. Wewe kuwa na amani, hizo enda eka salama. Tukitoka hapa utanipea picha ya baba pia nimshughulikie mahali yako huko. Nishughulikie yeye hii magonjwa yake hii.
Sawa.
Tukimaliza hapa utanipea picha, si uko nayo?
Niko nayo.
Utanipea picha, nishughulikie yeye.
Sawa sawa.
Alafu daktari, tuangalie kama mimi na Amanda tunaweza rudiana.
We na nani? Wewe, we.
Oh, utaona atakuja nayo. Mimi nikikuambia kitu, mimi mwenyewe nimeona.
Okay.
Ndio umeona sijakuwa na haraka na yeye. Hiyo vitu itakuja. Ndio.
Sawa sawa. Director kata.